Mimi ni msanii shekhe, mimi mwimbaji, ushaona.
Oh.
Na pia naomba Mwenyezi Mungu anitilie taufiki, unaombe dua ni uwate usanii niingie kwenye dawa, na niko tayari kutangaza dawa mara kokote inshallah.
Sasa wewe cha kufanya ni kupindua tu. Ikiwa sasa ni msanii, kwa maanisha uko kwa social media, ni hivyo, ni kubadilisha kibao tu.
Naam,
Ikiwa una kipao upande wa usanii, kipao uko nacho kwa upande wa dini, kwa upande wa dawa.
mashallah, mashallah,
Sasa lau kama utageuza kibao hiki, yale automatically yatafutika, utaanza. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, yubadilullahu sayiatihim hasanat, yale maovu.
kurenew upya nati
Ulama anasema katika aya hii ni kwa yale maovu yatabadilishwa yawe ni mazuri.
inshallah. Mimi naomba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitabadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na niko na
Na wewe tukwambia, sikutaka kujua sababu nini, lakini hawa walikufanya hivyo wasamehe, na wala usifanye radul fi'li, usije ukalipiza kisasi, kwa sababu kisasi hakina maana, kwa sababu ukisema ulipize
hakuna shida, itakuwa haina faida. Ndo maana nikasema alaysa Allahu biahkamil hakimin.
yatazidi kuwa maovu. Mwenyezi Mungu atusulishie watoto wetu sote.
Amin inshallah.
Na nakwambia tena, wewe una kipawa.
Naam,
Kama ulikuwa umeona una kipawa cha uimbaji, hata huku kwenye dini una kipawa kikubwa hata kuliko sisi. Yale yazungumza wewe, yafaa mtu aketi apange ni hutuba nzima ya Ijumaa au ni muhadhara, lakini umeyazungumza tukuonesha una kipawa.
inshallah, mashallah.
Na lao kama utahudhuria kwenye durus, kwenye mashekhe.
Mimi hudhuria, mimi
وسهلا مرحبا Sheikh Abu Shuraim, كيف الحال؟
Ala Sheikh Sagaf, tashukuru alhamdulillah. Na nasema nikuregelee tena bwana, ili watu wapate kusikia tu ile sauti yako tukiwa hapa, manake tulisikia sauti yako tukiwa hapa msikitini siku zile ikiwa inalia, yani inanungunika.
Oh, ما شاء الله.
Sasa watu watarajia nikija hapa waisikie sauti yako ikiwa na furaha tukiwa hapa msikitini. Sasa alikuwa mmekupigia tusikie sauti yako tu, labda nikuulize tarehe ya kufunguliwa msikiti ni lini, labda au kuna chochote cha kuzungumza utuambie inshallah.
والله شكرا جزاكم الله خير، الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona bado tuko, assalamu alaikum, bado tuko katika jiji la Lamu na hivi sasa tunaelekea katika msikiti wa Anisa kuangalia umefika wapi kama walivyotutaka, na tuko katika mtaa wa Kinooni, na sababu ya kuitwa Kinooni hapa ni kwa sababu ya hiki kinoo hapa. Hiki ni kinoo kiko miaka na miaka. Kwa sababu ya hiki kinoo ndipo kukaitwa mtaa huu kwa mtaa wa Kinooni. Mawikizi Makuu, Mawikizi Makuu tutakuja kuelezea tarehe ya Lamu kwa jumla, tujue mambo yote hayo kina Mawikizi Makuu inshallah. Lakini kwa leo tuko njiani kuelekea katika msikiti wa Anisa. Kwa wale ambao wana hamu wataka kujua msikiti umefika wapi,
usiogope.
basi inshallah tuunganeni pamoja. Sasa hii tunaelekea katika msikiti wa Anisa. Mashallah, naona rangi pia ushapigwa au wanaendelea kupiga rangi. Yaani kwa ufupi ni kuwa tuko kwenye finishing. Asalamu alaikum. Vipi hali bwana? Inshallah khair. Alhamdulillah. Hata tupige doria la nje kwanza tuangalie. Tuwaoneshe ndugu zetu wale ambao wana hamu wataka kujua msikiti umefika wapi. Kama mnavyoona alhamdulillah. Ambata ukucha punda uyao. Mashallah.
Angalia kuna msikiti.
Hata tumpigie bwana Sagaf.
Afadhali ujengo na msikiti, maanake sisi na barabara hapa tulikuwa tukipata changamoto nyingi sana.
Pole kwanza. Oh,
Afadhali ujengo unu ndo utakuwa nuru katika misikiti yenye nuru Anisa.
inshallah. Inshallah, inshallah.
Wallahi huyu Sagafu afa apewe daraja kubwa sana, maanake kwa mbele ukweli ni mtu ambayo yani kuhusu mambo ya wakfu mashallah amejitolea sana Sagafu.
Ana juhudi mashallah.
Na Mwenyezi Mungu antilie taufiki inshallah, na azidishe aende mpaka visiwani pia. Kuna misikiti baadhi pia imeanguka huko, kuna msikiti huko Kizingitini Ningeomba kama ustadhi hizi rambirambi zifike salamu kwako, mimi kama ambassador of peace.
Inshallah. Inshallah zishafika na imani wazungumza na watu wa dunia nzima hapo inshallah.
Kwa hivyo kuna msikiti uko Kizingitini Roma Secondary School unavuja tu, tatizo lake ni kuvuja tu, lakini at the end viongozi wamekaa tu, lakini haya kuhusu ukiwa kwenye uongozi, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati.
Wa kulluhum
Msifanye mambo ya basari tu, na mambo ya dini ni muhimu, kwa sababu hii ni dunia, adunia mazra, tumekuja kutembea tu hapa na hujui utakwenda lini. Na hapo hapo Mtume asema almauti yati bahtata, yani ni ghafla. So tukitaka kutenda zema sisi ni kufanya khairati kama hizi. Na kisha pia katika hizo hizo Mtume amesema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalatha sadaqatul jariya au ilmun yantafau bihi au waladun salih yad'u lahu. Na sahii hakuna mitume, hakuna maswahaba, hakuna waulamaa, kila mtu ameshiriki dini yake, lakini katika taalimu asema taalim fa innal ilmu zainu li ahlihi, na hapo hapo akwambia fa inna fakihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaitani min alfin abidin. Kwa hivyo mimi na wewe pia mwanachuoni, ndio maana tumeitwa umma bora, yaamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Huu msikiti mpigwa vita sana, na wallahi angalia, kila mwenye kupiga vita kitu cha Mwenyezi Mungu huwa Mwenyezi Mungu asimame na yeye. Mimi nikiwa ni mzaliwa mkereketo wa hapa Anisa, na wallahi kawa mimi ni cameraman ndio oneshe niko na mpaka na sijda. Sawa, kwa sababu gani sasa kulingana na hizi injury nilizozipata, lakini alhamdulillah huu msikiti ndio utakuwa best of the best in Anisa. Tumejifurahi kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana. Japokuwa kuna watu wapinzani, lakini watu hawafanyi upinzani kwa mambo ya dini. Hii ni dini, dini si yetu sisi, dini ya Mwenyezi Mungu. Akwambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Tafsiri wewe mwenyewe waijua, mimi nimesoma sawa. Kwa hivyo ni hayo tu shekhe yangu.
Jambo la kwanza nakupongeza juu ya yote hayo uliyozungumza.
Mashallah.
Kama ulivyosema kwa mzee wetu Sagaf amejitolea kufanya mambo ya khairati kama haya, lakini hata wewe pia una kipawa cha kuweza kuyafanya makubwa kama haya na zaidi ya haya. Hiyo sauti yako na haya maneno yako kiwa utaelekeza kuyatumia katika dawa na imani, utabadilisha mujtama. Manake ni kighafla tumekupata hapa ukaweza kuzungumza maneno muhimu makubwa, na imani wengi watashangaa vile manake ni kama mawaidha hayo, ni kama dawa umeifanya, kupongeza na wewe mwenyewe kutoa faida kubwa, ambapo mimi pia nakupongeza.
Mimi Mimi furaha kubwa kwa sababu gani? Ngala paka mwili nsisimka, kwa sababu bunu msikiti mpigwa vita takriban karibu miaka miwili, watu kwamba hivi mara hivi, ngala Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweka ahadi, hatokubali dini yake ya Kiislamu ipotee. Kuna watakaomfuata Ibilisi na watu wasema kwa kiama hakijafika. Kiama kufika ni pale unapokata mauti, ndo kiama chako ndugu yangu. Ukienda sasa ndo unapambana na darul akhira, ima darul min dari nar ila darul min daril akhira, min daril akhira. Sawa. Kwa hivyo cha zaidi na sabihi ndugu zangu mabarobaro, tufanye ibada kwa wingi msikitini, wana tujitokezeni. Mimi mwenyewe mimi ni msanii shekhe, mimi mwimbaji, ushaona.
No.
Na pia naomba Mwenyezi Mungu anitilie taufiki, unaombe dua ni uwate usanii niingie kwenye dawa, na niko tayari kutangaza dawa mara kokote inshallah.
Sasa wewe cha kufanya ni kupindua tu. Ikiwa sasa ni msanii, kwa maanisha huko kwa social media ni hivyo, ni kubadilisha kibao tu, ni kama ulivyofanya hivi sasa.
Naam,
Manake ikiwa una kipao upande wa usanii, kipao kunacho kwa upande wa dini, kwa upande wa dawa.
mashallah, mashallah,
Sasa lau kama utageuza kibao hiki, yale automatically yatafutika, utaanza. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, yubadilullahu sayiatihim hasanat, yale maovu.
kurenew upya nati
Ulama anasema katika aya hii ni kwa yale maovu yatabadilishwa yawe ni mazuri.
inshallah. Mimi naomba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitabadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na niko na azma kwa sababu ni kwa majanga pale upitia, nimepigwa na watu bila sababu, lakini alaysa Allahu biahkamil hakimin, huwezi kuongea mambo mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa fatwa kuonana na wewe.
Na pole sana.
Mimi jina langu naitwa Abbas Ali Sheikh, ni mtoto wa Ali Sheikh Mborali, mamangu anaitwa Idaya Ali, Na ni mkereketo wa kuzaliwa hapa wa familia Chundwa Ndao huko kote, yani familia zangu ziko yani.
Na. Inshallah Mwenyezi Mungu labasun tahur.
Naam.
Na sitotaka sana kuulizia, najua huwa ni changamoto katika jamii yetu kuhusu masala haya ya usalama.
Naam.
Labda nikaonekana mbele ya upande fulani au fulani. Almuhimu tu ni kuwaombea vijana wetu amani. Mwenyezi Mungu sote atutie katika laini ile ile anayotaka Mwenyezi Mungu, na tuache mambo ya kupigana, mambo ya kutukanana, hususan katika wakati huu wa siasa.
Naam. Alaikum salam.
Wakati huu wa siasa kuna mambo mengi, sasa husababisha hayo mambo mengi watu wakatukanana, mwisho wakapigana.
Mambo mengi.
Sasa siasa zisitufikishe, sijui kama ni mambo ya siasa, lakini ala kuli hali kwa jumla vijana wetu tuwe na amani.
Naam. Naam.
Kama hivi nilikuwa natarajia labda pengine ameanguka kwenye kitanda, labda kimevundika, au ni nyumba alikuwa akifanya kazi juu ya sakafu msikitini hapo ameanguka, kumbe ni ndugu zake tu.
Nimepigwa.
Maanake wale kupiga na imani ni watu, ni damu yako, ni watu wa imani kama yako ya Kiislamu.
Ni Waislamu wenzangu, ni Waislamu kabisa.
Kisha na wewe tukwambia, sikutaka kujua sababu nini, lakini hao walikufanya hivyo wasamehe, na wala usifanye radul fi'li, usije ukalipiza kisasi, kwa sababu kisasi hakina maana, kwa sababu ukisema ulipize
Hakuna shida, itakuwa haina faida. Ndo maana nikasema alaysa Allahu bihakamil hakimin.
yatazidi kuwa maovu. Mwenyezi Mungu atusulishie watoto wetu sote.
Amin inshallah.
Na nakwambia tena, wewe una kipawa.
Naam.
Kama ulikuwa umeona una kipawa cha uimbaji, hata huku kwenye dini una kipawa kikubwa hata kuliko sisi. Yale yazungumza wewe, yafaa mtu aketi apange ni hutuba nzima ya Ijumaa au ni muhadhara, lakini umeyazungumza tukuonesha una kipawa. Na lao kama utahudhuria kwenye durus, kwenye mashehe,
Inshallah, mashallah. Mimi hudhuria, mimi nilikuwa huko nilienda kubadilisha roho yangu kwa sababu kulingana na mazingira.
alafu ukiingia kwa mtandao sasa, ingia na haya sasa, ingia na haya ya kujenga mujtama na kujenga watu imani inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Sawa, pole sana lakini afwan.
Shukran brother. Waitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Ali, lakini maarufu Abu Shuraim.
Twashukuru mafundi kina Sheikh Abbas wale pale, kuna Sheikh Abbas pale, alafu kuna na mzee Hussein Doli, hao ndio wamechangia sana msikiti kufika mpaka hapa, wampiga vita wingi sana.
Inshallah.
Kuna rafiki yangu mwingine aitwa Sharif Dola, amechangia sana pakubwa sana.
Sharif Dola ndo amechangia sana,
Wajua sasa kama jambo kama hili ati mtu alipiga vita Uislamu usi unaanguka, na wale wote wanaopinga dini msikiti kwa usisimame. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin.
tuwasamehe.
Manake yaliuma watoto wetu tuelekeze wapi? Mtaunu wote waliokuwa hapa Waislamu, Wakristo ni wachache tu. Yangu ni hayo Sheikh, inshallah.
Shukran.
Sawa, pamoja inshallah.
Nampigia Sagafu kidogo tuzungumze naye. Asante bwana.
Sawa.
Wata tumpigie Sagafu kidogo tumuulize tarehe ya kufunguliwa. Tuna hamu msikiti kufunguliwa lini? Naam, Sheikh Abbas.
Mwezi wa 9 Septemba.
Vipi pale? Tutaka tusikie sauti yake kidogo.
Alhamdulillah. Yeko.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahla wa sahla, marhaba Sheikh Abu Shuraim, kif alhal?
Ala Sheikh Sagaf. Tashkuru, alhamdulillah. Na nasema nikuregelee tena bwana, ili watu wapate kusikia tu ile sauti yako tukiwa hapa, manake tulisikia sauti yako tukiwa hapa msikitini siku zile ikiwa inalia, yani inanungunika.
Oh, mashallah.
Sasa watu watarajia nikija hapa waisikie sauti yako ikiwa na furaha tukiwa hapa msikitini. Sasa alikuwa mmekupigia tusikie sauti yako tu, labda nikuulize tarehe ya kufunguliwa msikiti ni lini, labda au kuna chochote cha kuzungumza utuambie inshallah.
Wallahi shukran, jazakumullahu khair, alhamdulillah ala kulli hali. Ni lipi lingine la kunenwa au la isipokuwa ni shukurani tumrudishie Mola Manani, mmiliki wa ulimwengu na kila kitu. Alhamdulillah, shukurani zake na rehema zake aliyetushushiza sisi sote, alhamdulillah, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu mpakie kuna baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukatawasali naye ndio alhamdulillah tukapata Mwenyezi Mungu kutufanikia. Basi hakuna lolote la zaidi isipokuwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na iliyobaki hilo inshallah ni uwalishi tu rasmi mahsusina ya kufungua ufunguzi wa Masjidi ya Anisa. Itakuwa ni siku ya Jumatatu itakuwa ni tarehe 7, sikukosea, ni tarehe 7 mwezi Septemba inshallah taala.
Mashallah.
Tarehe 7 mwezi wa Septemba, baada ya salati al-maghrib mubashara, watu wote kwa hapo, na nafikiri kikosea ni kabla robo saa swala ishai ndo itanda shughuli za kufunguliwa msikiti biidhnillah. Na mwingine kama leo tumuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atufikie, na alhamdulillah kwa wote ni furaha tutakakuwa sote sote Maislamu jamii muslimina inshallah, wana kila alochangia lake, na ikiwa hakupatikana kwa lile, lakini sionekane sote tumefurahikia jambo hili la Mwenyezi Mungu na neema yake Mungu ametundeni. Basi na kula mwatabaruku kwamba tumeadhimisha shiari ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu atufikie, na ni furaha kwetu sote inshallah.
Amin.
Bidhi hakuna lolote, ilikuwa ni mitihani ilipita, basi sasa yao ni kuangalia mustakbali mwezi kabili inshallah. Shukran wa jazakumullah khair.
Inshallah.
Maarufu wamekuzoea ni Abu Shuraim, basi ni ya, lakini alhamdulillah ala kulli hal.
Sasa hapa niko na Sheikh Hussein, tuko na Brother Abbas hapa wakusalimia pia, tuko pamoja hapa.
Shukran. Oh, mashallah. Afwan wallahi, mimi nilikuwa nimeondoka jana wallahi, kwa hakika jioni hapa baada ya kuwasimamia jambo kuendeleza, lakini ni dharura kidogo Malindi kidogo na jambo la dharura basi ndio nimekuwa nalo, lakini inshallah kesho tutarudi zetu tumalize, Mungu atufikie tukamilishe paliposalia, tuangalie mustakbali inshallah ya Masjidi ya Anisa na chuo chake, tusonge mbele inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Shukrani kwa ummati Muhammad wote kwa dua zao. Sasa ilibaki hilo tukunye ni hilo tuadhimishe siku ya ufunguzi na watu tupate rehema zake Mungu atushushize kwa ummati Muhammad wote inshallah. Shukran, jazakumullah khair.
Inshallah. Amin wa anta kadhalika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.